Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii nimekuletea makala inayohusiana na namna ambavyo unaweza ukamtibu yule kifaranga mwenye siku 1 mpaka siku ya 14 kwa kutumia vitu vya asili au vitu vya kawaida kama utaona na ugonjwa usiojulikana. Kuna wakati unamkuta tu kifaranga labda amesinzia, hauelewi, hana mafua, hana mharo, yani hauelewi shida yake haswa ni nini, ila unamkuta tu amesinzia. Hii hali huwa inawakuta wale vifaranga wadogo wenye siku 1 mpaka siku 14. Sasa leo hii nitakuelekeza ni namna gani unaweza ukafanya na ukamuokoa kuku huyu au ukamtibia kuku huyu ili aweze kuendelea kuishi kawaida. Huyu ni kuku utamkuta amesinzia, hali wala hachangamki, amejitenga tu peke yake. Kifaranga mdogo amesinzia, ameinama, yani hafanyi kitu chochote na macho yake akiwa ameyafumba. Basi huyu kifaranga huwa anakuwa na ugonjwa ambao ni ngumu sana kuujua. Kwa hiyo sisi KingoFarm tukikutana na hiyo hali hapa shambani kwetu, kuna vitu huwa tunachanganya, tunaweza kumnywesha, tukimnywesha kwa siku 2-3, tunakuta yule kifaranga amerudi katika hali yake, ila huwa hatujui tatizo lake hasa ni nini. Kuna wakati tutakuta kama ni baridi, labda amepigwa na baridi, lakini utamwekea joto ila bado hatachangamka. Utahisi labda hajala, utamnywesha vitamin, utampa chakula, lakini bado itakuwa ni shida kwake kula. Kama ni vitamin utamnywesha basi atakunywa tu kwa sababu unamnywesha, ila kwenye kipengele cha kula tena utaona hawezi kula. Sasa leo hii nisikilize mpaka mwisho ili utakapokutana na changamoto kama hii ujue ni kitu gani unatakiwa umwekee au ufanye kitu gani ili uweze kumuokoa huyo kifaranga. Vifaranga ninaowazungumzia hapa ni vifaranga wa aina zote, kama ni broiler, ni layers, kienyeji au chotara. Vifaranga wote huwa tunawatibia kwa hii tiba au huwa tunawasaidia kwa namna hii ili tuweze kuokoa uhai wao, kwa sababu ukiendelea kuwaacha huwa wanakufa kwa njaa na wanakufa ukiwa haujui tatizo ni nini. Na ikumbukwe kuwa sio kila tiba ya asili inamfaa kifaranga huyu mwenye siku 1 mpaka siku ya 14. Hatutumii tiba zote kwa sababu unakuta hawa vifaranga bado ule mfumo wao wa chakula haujakaa vizuri bado. Ndio maana huwa tuna baadhi ya dawa chache sana ambazo tunazitumia kwa vifaranga, na sio kila dawa ukampa kifaranga. Kuna dawa hata za dukani, kuna dawa nyingine ukimpa kifaranga anakufa tu, na hata za asili ni nyingi sana, unaweza ukampa yule kifaranga mwenye siku 1 mpaka siku ya 14 akafa. Kwa hiyo tunaangalia hizi dawa zina makali kiasi gani ambapo huyu kifaranga ataweza kuziprocess kwenye mwili wake. Na ndio maana kama utakuwa unatufuatilia sana sisi KingoFarm kwenye makala zetu za tiba za asili, kuna tiba za asili tutakwambia utumie hata kwa kifaranga mdogo, lakini pia kuna tiba nyingine za asili tutakwambia usubiri mpaka awe na wiki 3 ndio uweze kuitumia, kwa sababu pale mfumo wake utakuwa tayari upo vizuri au unaenda kwenye uzuri zaidi kuliko huku mwanzo. Kabla sijaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 5,000 unaunganishwa na kundi la mafunzo ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp, unapewa mafunzo. Lakini kama utakuwa una swali au una changamoto au unahitaji ushauri, basi ukiuliza utaweza kujibiwa kama tu utakuwa umelipia hiyo shilingi 5,000. Kama una maswali yako unataka kuuliza, unahitaji ushauri, basi hakikisha unalipa shilingi 5,000 tukuweke kwenye kundi ndipo tuweze kukusikiliza. Pia sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kinga za asili pamoja na vitamin za asili. Ni kitabu kizuri sana, kitakupunguzia gharama kwa 100% ya kununua antibiotics za dukani, kwa sababu kile kitabu kimejitosheleza. Kama utakuwa una kuku wa sasa kuanzia mwenye mwezi mmoja na kuendelea, basi unaweza usinunue kabisa antibiotics za dukani ukiwa na kile kitabu, kwa sababu kina tiba zote, pia kina kinga zote na ambazo zinafanya vizuri, zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Tumekuwa tukizitumia hapa shambani kwetu, matokeo ni mazuri, ni makubwa, tunafurahi. Kwa wale ambao wanapenda kutumia tiba za asili, basi hiki kitabu kitakusaidia sana na kitakufaa. Kwa wale pia ambao wanapenda kupunguza gharama za ufugaji, hiki kitabu kitakufaa, ni kizuri sana. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwenye email, kwa sababu hiki kitabu ni soft copy. Lakini kitabu kingine ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki jamani ni kizuri kwa we mfugaji ambaye hujui vitu mbalimbali, au kuna baadhi ya vitu hauvijui, au unakumbana na changamoto nyingi kwenye ufugaji wako, hujui unawapeje chanjo kuku wako, utawapaje chakula kuku wako. Basi hiki kitabu kitakupa formula zote ambazo unaweza ukazitumia kwa kuku kutokana na umri wao, lakini pia kutokana na mahitaji. Kama ni kuku wa nyama utampa formula gani, kama ni kuku wa mayai utampa formula gani ili aweze kutaga vizuri au aweze kukua vizuri. Jamani.
Hizi formula ni nzuri sana. Kuku wako wanadumaa, kuku wako hawatagi, na kushauri nunua kitabu hiki cha Safari ya Ufugaji, utumie zile formula ndani ya siku 5 utakuja kutoa matokeo. Hiki kitabu nacho jamani ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama yake pia ni shilingi 10,000. Kama unahitaji hizi huduma zote, vitabu viwili pamoja na kuunganishwa na kundi ni shilingi 25,000. Ila kila huduma bei zake kama ni hizo, ndo kama hizo ambazo nimekutajia. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Sasa nikimalizia na somo letu la leo la namna ambayo utachanganya dawa kwa ajili ya yule kifaranga mwenye siku 1 mpaka siku 14, ikiwa haujui anasumbuliwa na tatizo gani. Umemkuta tu amesinzia, hana hamu ya kula, amejikunyata tu, ni kuku ambaye anaonekana ni mgonjwa lakini hujajua anaumwa nini. Hapa huwa tunaandaa yai. Utachukua yai bichi, inaweza kuwa yai lolote la kienyeji au la kisasa. Ukichukua ili yai bichi, utalipasua, unatoa kile kiini cha ndani, kile kiini cha njano kabisa, na ule ute wake utaweka kwenye labda kwenye chombo kama kwenye bakuli. Halafu pia utaandaa maji yale ya uvuguvugu. Maji yale ya uvuguvugu utaweza kuweka, utaweka ili nini haya majani ya chai yale ambayo yako kwenye packet. Kuna majani fulani huwaga ukiweka kwenye chai yanageuza rangi, yale majani yako kwenye packet ni vipaketi vidogo vidogo. Utachukua kile kipaketi utakiweka kwenye yale maji ya moto. Ukiwa kwenye yale maji ya moto, ile rangi ya yale maji itabadilika, huwa inakuwa mara nyingi ni green. Ukishaweka hayo majani na ile rangi ikawa imebadilika imekuwa green, basi utaweka na sukari kwenye yale maji. Ukishaweka sukari kwenye yale maji, sukari ni kidogo tu, kama kikombe kimoja cha robo, basi utaweka sukari kijiko kimoja kile cha chakula. Unakoroga vizuri sukari yako. Ukishakoroga vizuri sukari yako kwenye yale maji ambayo uliweka majani, basi utachota vijiko viwili vya haya maji ambayo vya hai chai sasa, kwa sababu utakuwa uliweka majani ukaweka na nini na sukari, na maji yenyewe yanakuwa yalikuwa ni ya uvuguvugu. Kwa hiyo utachota vijiko viwili vya ile chai utaweka kwenye lile yai. Ukishaweka kwenye lile yai ambalo ulikuwa umeliweka kwenye bakuli jingine, basi utakoroga vizuri mchanganyo wako ambao una vijiko viwili vya ile chai, lakini pia una yai kama yai ambalo ute pamoja na kile kiini cha njano. Utakoroga hivyo vyote, ile chai pamoja na lile yai. Ukishakoroga vizuri, utaweza kumnywesha mdomoni. Hata kama unao watano, 10, mmoja, basi hakikisha unafanya hivyo, unawanywesha mdomoni. Ukishawanywesha mdomoni, utawanywesha asubuhi. Ukishawanywesha ile asubuhi, mchana, yani baada ya muda kidogo, mnyweshe vitamin. Ile vitamin itamfanya pia aongeze hamu ya kula. Lakini huyu kuku utakuta tayari alishaanza anachangamka. Kwa hata ukimnywesha ile vitamin atakuwa hakusumbui. Mchana tena utampa dozi hiyo hiyo, utamnywesha. Unaandaa kama ni friji, unaweza ukahifadhi kwenye friji. Kwa sababu unaweza utatumia asubuhi, mchana na jioni ndo kuku utamuona amekaa vizuri. Kama una friji basi utahifadhi kwenye friji ule mchanganyo, lakini kama utakuwa unaweza kutengeneza tena mchana, kutengeneza jioni, na hapo sio vibaya. Ila kama una friji utengeneze tu mmoja, uhifadhi sehemu nzuri, kwa sababu utaharibika. Ukiuacha tu hivi baadaye huwa unakuwa mbaya. Hata ukimpa kuku mwenyewe utaona kama hakupi matokeo. Kwa hiyo ukimfanyia hivyo asubuhi, mchana na jioni, utakuta yule kuku alishaanza anachangamka tayari, anakula vizuri kabisa chakula. Hii ni kwa yule kifaranga mwenye siku 1 mpaka siku ya 14. Asanteni jamani kwa wale waliopo Dar es Salaam, bado tuna kuku ambao tunawauza Dar es Salaam. Ni kuku aina ya Sasso, wana umri wa miezi 3, bei yake ni shilingi 18,000. Kuku wazuri, wanafaa kwa nyama, lakini pia wanafaa kwa kufugwa kwa ajili ya utagaji, pia kwa ajili ya mbegu kama jogoo. Kuku ni wazuri sana jamani. Kwa wewe ambaye unatafuta kuku, basi tutachukua namba hapo kwenye video na ututafute. Lakini pia kwa wale waliopo Tanga, kuna vifaranga wa siku 1, wa mwezi mmoja, wa kienyeji pamoja na chotara. Kama unawahitaji utachukua namba kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana, tunawapenda na Mungu awabariki sana.